Uhali gani mwanafamilia wa Insta Story, napenda kukusogezea issue iliyo trendi mtandaoni kuhusu msanii wa Bongo Flava, yani Baba Levo. Baba Levo bana ni chawa wa Diamond, lakini kuna mambo ambayo ameyazungumza ya kuhusiana na Konde Gang. Baba Levo bana anazungumza ya kwamba hakuna mtu atakayebaki Konde Gang, yani akimaanisha ya kwamba wote, yani wasanii wote, machawa wote watatoka Konde Gang.
Yeah. Ndio. Konde Gang.
Unamzungumziaje Baba Levo kwa kauli hii ya kibabe kabisa? Unajua hii ni kauli ya kibabe kabisa kuwahi kutokea.
Yeah, I say inashangaza kiukweli. Tumeshangaa. Baba Levo kafunguka.
Kamefunguka baba.
Kafunguka bwana. Kadaije bwana? Msanii wa Bongo Flava ambaye Baba Levo amedai hakuna mtu ambaye atabaki katika lebo ya Konde Gang inayomilikiwa na Harmonize, tunatambua.
Inaomilikiwa na Harmonize, yani Konde Gang, kina Ibra, Angela, Kidi, wale waliotoka kwa King Kiba.
Yeah, Konde Gang, Ibra, Angela, Kiri Chidi waliotoka kwa King Kiba pale wale watu wawili. Akidai kuwa hata Mwijaku ameanza kutuma meseji akiomba kazi Wasafi.
DC, DC wa Insta.
DC Insta. Mwijaku ameanza kutuma meseji akiomba kazi Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz.
Yani Wasafi kule, Wasafi FM. Wasafi FM ikimaanisha kwa sababu si ni balozi wa nanili, balozi wa Wasafi Betting.
Yeah. Ya Wasafi Betting ameanza kuomba kazi rasmi Wasafi.
Kwa hiyo ameanza kuomba kazi Wasafi FM.
Yeah, Wasafi FM. I say, Baba Levo ambaye ni chawa wa Diamond Platnumz amesema ni mgumu kupinga ukweli kama mtu anamtusi Diamond Platnumz kutokana na anayofanya.
Bana.
Kuna muda hata akijitazama kwenye kioo utajigundua wewe ni mweu. Yeah, hayo sio yangu, akathibitisha Baba Levo.
Yaani Baba Levo, yani ukimtusi Diamond kuna muda
Baba Levo. Yeah. Utakuja kujiangalia mwenyewe utajiona ni mweu.
yani ukijiangalia kwenye kioo unajiona ni mweu.
Yeah, ni mweu, ni chizi.
Yaani ni kama kauli
Sasa mweu anakuaje kwenye kioo?
unajua hii kauli ni ya kibabe, ndio maana niliongea mwanzoni.
Yeah.
Baba Levo ameongea maneno ya kibabe sana.
Sana.
Kwa hiyo yani inamaanisha kama yani hivi, usiponiheshimu mimi utaheshimu pesa zangu.
Yeah. Ndio. Sana.
Ndio kama kauli hiyo. Yani wanasema pesa sabuni ya roho.
Pesa sabuni ya roho.
Yaani hii ndio kauli inamaanisha kuwa pesa ni sabuni ya roho.
Da.
Usiponiheshimu mimi utaheshimu pesa zangu.
Utaheshimu pesa. Na ndio maana tunaona haya yote kwa H Baba. Yeah.
H Baba, usiponiheshimu mimi
Yeah. Utaheshimu pesa za Diamond. Haya yote yamekuja baada ya trending ya msanii H Baba kumposti
H Baba huyu ambaye aliyokuwa Konde Gang, chawa wa Harmonize.
chawa wa Harmonize. Umeona? Haya yote yamekuja baada ya trending ya msanii H Baba. Umeona kumposti Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram sana sana, na amemposti kwa kufuru.
Diamond Platnumz, unajua ilikuwa ni swala gumu sana H Baba kumposti.
Kamposti mara nyingi sana.
Kweli kweli maisha yanabadilika.
Halo.
Nimekubali.
H Baba ambaye alikuwa anamponda Diamond Platnumz leo.
Nimekubali. Unajua maisha yanabadilika sana.
Sana.
Yaani tusiishi kwa mazoea.
Sana.
Yaani wanasema watu tusiishi kwa mazoea. Ndio maana kuna msemo mmoja walisema usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Yeah. Wallahi.
Usimtukane mamba?
Kabla hujavuka mto.
Ndo haya yanayotokea kwa sasa.
E bwana lakini kwa upande wa DC wa Insta
DC wa Insta Mwijaku mwenyewe.
Mwijaku amedai kwamba H Baba hajawahi kuwa memba wa Konde Gang.
Na mimi natambua hilo.
Yule ni shabiki na ni msanii kama wasanii wengine.
Na mimi natambua hilo. Hakuwahi.
Yeah.
Lakini ilikuwa tu ni ile yani wana, yani mimi namkubali Harmonize.
Yeah, namkubali Harmonize.
Namkubali asilimia. Kwa hiyo namsupport kazi zake na support naongea mtaani, yani ni kama chao.
Afu vile vile sasa akimtolea mfano wa Timbulo. Na Yesu namfahamu Timbulo ni msanii kidogo.
Timbulo naye ni msanii kidogo na yeye
Msanii kidogo ametupotea kidogo ila yupo.
hayupo kwenye Konde Gang, lakini ni rafiki wa Harmonize.
Yeah, ni rafiki. Yeah.
Lakini japo yeye yani hajionyeshi kuwa chawa, lakini ni rafiki. Ndio maana akatolewa mfano.
Ni kweli. Lakini pia Mwijaku amesisitiza bwana kuwa Konde Gang itabaki kuwa Konde Gang.
Konde Gang.
Na wasanii wake ni wale wale ikiwa imara.
Kwa hiyo anamaanisha kuwa Konde Gang sawa, watabaki kuwa wao kama wao, yani wao kama wao, na
Yeah. Wao kama wao. Yaani Mwijaku ni kama anaponda na anapuliza, anauma, anapuliza kidogo.
anauma na kupuliza, yani inamaanisha bado roho iko kule.
Yeah.
Sema tu usiponiheshimu mimi utaheshimu pesa zangu.
Umeona?
Ndio kinachotokea sasa hivi kwa hawa.
Alo, hiki kitu vipi? Unakionaje upande wako?
Hii kitu lazima tusikie mambo mengi kama nilivyoongea. Yaani mtu akitoka ni kawaida ya mtu akitoka sehemu fulani.
Yeah. Ndio.
Sijawahi kuona mtu anatoka sehemu fulani alafu Ni wachache sana wanaokuja kukuzungumza kwa mazuri.
Eh bwana, mambo ni ya moto.
Mambo ni balaa yani.
Mambo ni ya moto.
Mambo ni balaa sana yani. Ila walimwengu na wenyewe hawakuchoka.
Ndio,
hawachoki. Yani hawakai mbali.
Wanatuma mambo, wanatuma mawe.
Mambo, yani unaona?
Yeah.
Yani wanatuma mambo.
Yeah.
Wali comment zao nyingi tu, nyingi sana.
Yeah.
Alafu huyu kuna mmoja anasema hivi.
Yeah.
Alafu huwa ananishangaza sana. Sema yaani
Yeah.
Linatumia Yani anatumia nguvu nyingi sana.
nguvu nyingi mno.
Yani anatumia nguvu mno kumshusha Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha Baba Levo anatumia nguvu nyingi sana. Anatumia nguvu nyingi sana. Yaani kutumia nguvu nyingi sana. Wakiondoka
wote. Wewe unafaidika nini?
Jinga kabisa. Huyu inamaanisha Shabiki wa upande wa pili.
mambo ya moto. Ya upande wa pili inaonekana.
Na hata comment yake jinga kabisa.
Ya, yani inamaanisha kwamba yeye yupo shabiki, yupo kwa Harmonize. Amemtetea.
Amemtetea
kwamba wakiondoka wote mtafaidika na nini?
Ila ni kweli.
Ya, mtafaidika na nini?
Kwa nini waondoke?
Ila tutambue wamshaondoka, tuseme kashaondoka mmoja rasmi.
Ni kawaida.
Country boy,
ni kawaida. Hata si usafini kule waliondoka.
Ya, kwa King Kiba.
Ni kawaida ya lebo Hata kule nje kule Wanatoka.
hata, ila ni kawaida. kuna mtafaruku unatokea. Yeah.
Hata nje kule wanatoka. Lakini waliendelea kuzungumza mambo mengi. Kwa nini H Baba, kwani H Baba ni msanii wa Konde Gang? Yule si alikuwa mpiga debe tu. H Baba bana.
Wa Harmonize.
Au ni wafuasi wa Harmonize, wanatetea jahazi. Jahazi linataka kuzama.
Wanatetea familia ya Konde Gang.
Wanatetea bwana. Huyo alikuwa ni mpiga debe tu huko mtaani kumchafua Diamond.
Yeah.
Yaani alikuwa ni mpiga debe yani huko mtaani kumchafua Diamond.
Mambo ya moto.
Yaani H Baba ndio ilikuwa kazi yake pale Konde Gang.
Tuheshimu mawazo ya watu. Haya ni mawazo ya watu, tuyasemi sisi.
Watu bana.
Ni mashabiki, na wadau.
ni comment Mashabiki. Yule hamna na Mama Levo.
Mama Levo.
Mama Levo tena baba.
Hello.
Huyu alikuwa na hasira huyu. Yule hamna. Yule hamna.
Hello.
Na Mama Levo ni kitu kimoja. Sasa yule hamna atakuwa ni nani?
Hello.
Yule hamna ni Baba Levo
kitu kimoja tu. Tena bora Mama Levo kidogo ni chawa mwenye kazi pale Wasafi, lakini hapo huyu kakosea, itakuwa ni Baba Levo anamaanisha.
Mama Levo sasa ndio kambadilisha.
Baba Levo ndo kamba.
Yaani Baba Levo amebadilishwa, ameshakuwa Mama.
Mama Levo. Wasafi, lakini hii mama yeye ni chawa asiyejulikana tena. Amshukuru Konde kumweka kwenye nani attitude ile
nyimbo ile, yani amshukuru kwa sababu anamaanisha kama kuwa vile H Baba alikuwa amepotea.
Ya ndo kamnyenyua sasa. Lakini vile vile tuliona muda fulani H Baba akasema yeye ndo alimnyenyua Harmonize.
Haya mambo yanachanganya sana.
Hello.
Haya mambo tuwaachie walimwengu.
Kwa kweli.
Sisi unafikiri sisi tunaweza kuyaweza? Lakini watu waliendelea kusema huyu jamani msemaji wa Konde Gang au mbona
Mbona
hasomeki? Nani?
Hasomeki.
Huyu jamani ni nani wa Konde Gang, mbona hasomeki?
Nahisi
unajua kuna watu hawasomekagi kweli.
Huyu atakuwa anamaanisha nani? Mwijaku.
Mwijaku.
Mwijaku. Mwijaku ni kama anatetea, ila
kwenye comment pale kwenye ule ujumbe wake ametetea.
Ya, ila tukumbuke vile vile yeye alidai kwamba kipindi anaingia Wasafi Betting. Wasafi Betting aliingia bwana akidai kwamba ameenda kwa sababu ya kazi.
Si ndio maana nakwambia usipo niheshimu mimi utaheshimu pesa zangu.
Yeye anadai kwamba yeye akwenda kwa sababu ya kwamba eti utimu kufanya kazi. Atabaki mshabikia Harmonize, atabaki mshabikia Alikiba.
Mwijaku yeye pale.
Yeah.
Pale kwa Diamond amefuata mpunga.
Ya, ila
riziki, yani riziki ndio kimemfanya aende pale.
Ya, ila kuna chemchembe hizo sasa.
Chembe chembe sawa, lazima ziwemo.
Anatuma maombi kujiunga Wasafi.
Sasa unafikiria bila chembe chembe utatumaje maombi? Ukionekana huko upande wa huku sasa utatumaje maombi pale?
Alo, ila kweli unatakiwa uwe mpole.
Unatakiwa uwe mpole hata kama unauma na kupuliza.
Diamond Platnumz bana.
Kama ilivyo panya.
Yeye kadaije usipomheshimu.